Miaka iliyopita ya kale pia niliitwa mwendawazimu na nimerejea tu kwa mwili huu kwa ajili ya kufanyika kwa njia ya Roho kwa ajili ya kazi yake Baba Mungu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na nafurahi, haina shida. Mimi kwangu najiona niko sawa, maana mimi najielewa niko sawa. Ukiona mtu anakaa na watu ni furaha. Ukiona mtu ana watu wamempenda wanapika naye picha ni furaha. Si umati uchinzi nyinyi mlivyo. Mmekuja kunisulubisha ama mnachukua habari? Hakuna kitu kama hiyo. Maana maandiko inasema ya kwamba Yesu alisulubiwa tu mara moja. Mara ya pili ni kunyakua wala ambao wameningojea. Hebrews chapter 9:29 inasema hivyo. Ni wawe wavumilivu, maana kilicho na mwanzo kina mwisho pia. Na mara nyingi hunena nao, ukanga mwororo haufi kabla haujakamilika. Hali si mbaya, maana mara nyingi huwa anajinyima pia hata kwa siku 4 ama kwa siku 3. Sasa siku 4 pia ukikaa hapa si mbaya. Mambo ya Shakahola, yule wa Shakahola aupepe msalaba wake mwenyewe. Nakumbuka kuna wimbo uliimbwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hii imefika. Imefika maana Yesu yumo duniani.